Nyumba ya kulala wageni ya New Anti Hotel iliyopo wilaya ya Muleba mkoa wa Kagera imeteketea kwa moto na kusababisha kifo cha mtu mmoja ambaye alikuwa amelala hotelini hapo. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kagera Revocatus Malimi amefika eneo la tukio na kueleza hali ilivyokuwa.
Jengo hili la hoteli ya Anti Hoteli jana usiku majira kati ya saa 6 za usiku na saa 7 usiku hoteli hii ilishika moto, na ni hoteli ambayo inalaza wageni pia. Wakati moto unashika, ndani kulikuwa na watu watano waliokuwa wamelala. Kwanza wageni ambao walikuwa wamelala humu walikuwa watatu ambao bado hawajafahamika majina yao vizuri, lakini kati ya wageni hao watatu mmoja ambaye alikuwa ni mwanamke amefahamika kwa majina ya Neema Bayo mwenye umri kati ya miaka 40 hadi 49. Ni kwamba huyu mgeni amefariki kutokana na moto huo akiwa katika harakati za kujiokoa. Kwa mujibu wa maelezo ya mhudumu wa hoteli hii ambaye naye alikuwa amelala ndani, ambaye amefahamika kwa jina la Farida Mwise, ni kwamba majira hayo ambayo nimeyaeleza alisikia kama mlipuko, na baada ya kusikia mlipuko alianza kufuatilia kutaka kujua ni kitu gani. Ndipo katika kuchungulia akakutana na moshi ukitokea sebuleni, na baada ya kuangalia vizuri upande ambapo kulikuwa na TV, ni kwamba TV ile ilikuwa imeshika moto, kuonyesha kwamba kulikuwa tayari kuna ajali ya moto ambayo bado uchunguzi haujabaini kwamba chanzo chake ni nini. Na katika uchunguzi wa awali kama nilivyoeleza kwamba chanzo halisi bado hakijafahamika, na uchunguzi tunaofanya kwa kushirikiana na vyombo vingine kama vile TANESCO pamoja na jeshi la zimamoto. Tutakapokuwa tumepata chanzo halisi ni nini, tunaweza tukatolea taarifa kamili ya ajali hii ya moto. Lakini kama inavyoonekana, jengo lote lilishika moto na hakuna kilichookolewa, vyote viliteketea moto. Mama huyu ambaye amefariki dunia ni kama nilivyosema, ametambuliwa kwamba ni mfanyabiashara ambaye huwa alikuwa na mazoea ya kufikia hapa. Yeye ni mwenyeji wa Babati Arusha. Tayari mawasiliano yameshafanyika na ndugu zake wako njiani, na mwili wake umehifadhiwa mochwari kwa ajili ya uchunguzi zaidi.